Karibu kwenye AyoTV pamoja na millardayo.com, na hapa ni na ripoti kutoka Arusha. Na hapa nimekuja kwa ajili ya swala moja tu kuhusiana na hili tukio ambalo limemtokea huyu mama ambaye ana ujauzito wa zaidi ya miaka 11 tumboni na haujawahi kutoka. Lakini pia ameendelea kuzaa watoto wengine na kila anapozaa wanakuwa wako vizuri kabisa, lakini ule ujauzito unabaki ndani. Na hii ilitokea baada ya mimba ya tano, kwa maana ya kwamba mtoto wa tano kuanza kuzaliwa baada ya kuendelea, tukio hili bado liliendelea. Sasa atatupa mambo mengi sana ambayo huenda tulikuwa tuyafahamu. Naitwa Godfrey Thomas. Mama, kwanza pole sana.
Asante.
Una mtu ambaye anakutazama sasa hivi labda kwa majina unaitwa nani?
Chausiku Selemani.
Chausiku Selemani, mkazi wa wapi, una miaka mingapi?
Mimi nilizaliwa Moshi, nimekuja huku Arusha sasa hivi, huu ni kama mwaka. Nilikuja mwaka elfu ngapi? 2004.
Kwa sasa hivi kama una miaka mingapi sasa? Miaka yako ya kuzaliwa.
Sasa hivi mimi miaka yangu, mimi nimezaliwa mwaka 64.
Ndio mke wako pia?
Huyu ndio mke wangu.
Sawa. Okay, tuanze kwanza na mama, alafu baadaye tutazungumza na tuanze na mama alafu baadaye tutazungumza na baba. Mama, hili tatizo lako likoje na limeanza kwa muda gani?
Hili tatizo langu nimehisi kwa sababu nilivyokuwa na umri wa miaka 13, mjomba wangu alikuwa amechukia, akaniambia leo sitakula ugali, bibi yako akishategua ugali mimi unibandikie boga langu. Sasa kule kuchelewa katika ule umri wa kitoto, akaja akanifuatilia akaniambia, kwa nini tangia saa zote wewe unakaa unajilambalamba kutu hapa, mimi na huku nina njaa hujanibandikia boga langu? Nikamwambia mjomba, ndo tunamalizia kula. Kwa hiyo alinishika akanivuta nje, akanigongeza kwenye kibambaza cha mlango kwenye fremu, jino likatoka. Lilivyotoka mamangu akalalamika sana, akamwambia hawa wajomba zako kila wakati utakuwa ukiwasumbua, mpaka hata dada yake ni hivyo hivyo, ulimpiga gongo la kiuno. Kwa hiyo kwa sababu nilishikwa na matatizo nikaja nikalelea watoto nyumbani. Siku ya kufa kwako hawa wajomba zako utawaachia kilema, kila mmoja utamwachia kilema chako, kwa sababu wote unawapiga piga pasipo kujifikiri kwamba kwa nini uwapige kiwango ambacho hakifai. Mama akawa anasikitika na kulia, yeye akamwambia yule yule dadangu, nipikie ile boga langu, achana na huyo mpumbavu. Akapikiwa boga, akaenda akala, akamaliza. Mimi nilikuwa nyuma ya nyumba. Alipomaliza akanifuatilia nyuma ya nyumba, akaniambia, hivi wewe tangia saa zote mimi nimeshapikiwa na boga nimekula, wewe uko huku nyuma ya nyumba uendi tena kucheza na wenzio, unajifanya una kiburi sana wewe. Wewe kiburi chako wewe utakuja kuzaa mpaka ufe. Sasa wakati huo nikiwa na umri wa miaka 13, nikawa sikuelewa kwamba kutakuwa kuna tatizo gani katika maisha yangu. Matokeo yake nilipokuja kufikia ukubwani kwenye mimba ya tano, sasa ndo nikaanza kuona mabadiliko, naye alishakufaga na mamangu alishakufaga. Kwa hiyo sasa tatizo likawa linanisibu mimi mwenyewe. Nimeshahangaika kwa waganga kienyeji, nimepeleka kondoo, nimechinja, nimepeleka mambuzi, makuku, matokeo yake hakuna nilichokifanikiwa. Nikaona sasa ndo nitoke kule Moshi nije angalau huku Arusha, nasikia kuna waombaji wakubwa kuja kuniombea. Ndio kilichonitoa Moshi nikaja huku kuanza kuhangaika na kwenye mikutano ya maombi ili nijue mwisho wa tatizo.
Okay, sasa mtoto wako wa kwanza kabisa ulipomzaa ilikuwaje kabla ya huu ujauzito ambao unadai kwamba unao wa miaka 11 sasa?
Yaani ujauzito wa kwanza nilizaa bila shida, mpaka wa pili, mpaka wa tatu, mpaka kwenye wa tano ndio ilianza mabadiliko.
Wa tano ikawaje? Mabadiliko yake yalikuwaje?
Nikijifungua inabaki ujauzito tumboni, na ukipimwa kwenye vipimo vyote havionekani. Nimepigwa ultrasound mpaka 16. Mpaka nikaambiwa sasa mama utapoteza maisha. Haionekanagi. Mimi nikae tu nitulie mpaka siku ya uchungu, nikienda hospitalini na ninajifungua mtoto na anaonekana na anaacha tena mwenzie tumboni.
Kwa hiyo umebarikiwa kupata watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Watoto waliokuwa nimewazaa ni 16, na huyu mmoja mkubwa ambaye aliyomfuatilia huyo wa kwanza amepigwa juzi na maaskari akisukumwa kwamba asimame, maana ni kila wakati wameshazoea kuwakamata na kuwapa hongo. Siku hiyo alikuwa hana hela ya hongo, kwa hiyo akajitahidi kukimbia na pikipiki yake, matatizo yake wakamsukuma. Kumsukuma aliviringika sana na pikipiki, alikuwa kwenye mwendo mkali, ikabidi apoteze maisha. Na ndio alikuwa ananisaidia sana katika maisha yangu kwa sababu ya shughuli alizokuwa akizifanya, alikuwa ananisaidia sana. Matokeo yake ameuawa na maskari. Basi nimebaki makiwani. Mwezi wa 12 tarehe 26 ndo amemuua mtoto wangu ambaye alikuwa akinisaidia, ni wa kiume. Maana watoto wa kiume niliokuwa nimewapata, nilipata watoto wa kiume 13, wa kike watatu.
Kwa hiyo jumla ya idadi ya waliofariki ni 4, ukabakiwa na ngapi?
Nimebaki na watoto 12.
12.
Sawa. Sasa baada ya kubaki na watoto wako 12 sasa, huu ujauzito ambao unadai unao ukoje sasa? Ulishawahi kwenda hospitali wakapima wakakwambia ni kweli kuna ujauzito uko kwenye tumbo au ikawaje?
Wakishika na mkono inaonekana, hata na mimi mwenyewe nikishika na mkono na kwa mtu yeyote ukishika na mkono inaonekana, ila sasa kwenye vipimo inakataaga maisha. Na hata hivi nilivyokwenda wakafunga, wamenisababisha mpaka sasa hivi nimepumzika, ila maumivu ya mwili ni makali sana, kufanya kazi yoyote siwezi, nimekuwa kama vile mdhaifu fulani, mpaka hata majirani wananicheka, wananiona kama mimi ni mzembe fulani. Lakini kwa kutokana na tatizo, mimi ni mfanyakazi maarufu sana na kazi zangu za kilimo nilikuwa ninafanya kazi za nguvu bila shida yoyote, bila tatizo lolote. Lakini sasa hili ndio limenikwamisha. Naomba kama kuna uwezekano niweze kupata tena nguvu mpya, nirudi KCMC wakaweze kupakua ile iliyokuwa imebaki ndani wakati wamenikata mirija, ndio nitapata nguvu ya kujua kwamba sasa nitakuwa katika hali gani niweze kurudisha nguvu yangu na amani iwepo, maana sasa hivi hata amani tena moyoni mwangu sina.
Na huyo mtoto unamsikia kabisa wakati mwingine labda anacheza au na labda hiyo huo ujauzito una kama muda gani? Yaani una miezi kama ni miaka hiyo 11 au unakadiriwa kuwa na umri gani sasa hivi?
Yaani kwamba huo ujauzito tangia ulivyokuwa umebaki tumboni umekuwa kwa utaratibu mno, umekuwa sugu, imekuwa mimba sugu. Ni kwamba akicheza huko tumboni mpaka nisikie njaa kali ndio anacheza, namsikia anacheza. Lakini kama sijawa na njaa kali ni kwamba hata kucheza kule kunakuwa ni kwa shida, ila nikishika naona kitu kiko pale pale, hakijapungua wala hakijatoka, bali kinakuwa kwa umbali, yani kwa udumavu. Naona ni kwa ajili ya ile mirija ilivyokatwa. Lakini sasa hivi nina hakika kama Mungu atanisaidia nipate nguvu, nitaenda hospitali, nikitolewa nina uhakika kwa Mwenyezi Mungu nitapona.
Unahisi labda nini kikifanyika huo ujauzito ambao uko tumboni sasa kwa huo muda wa miaka 11 utaweza kutoka sasa? Yaani kwa maana ya kwamba labda mtoto atazaliwa.
Yaani mpaka sasa hivi nina uhakika ninavyomsikia huku tumboni, jinsi katika hali yake na nguvu yake, sio mtu wa kuja kuweza kusema ataishi. Ni kwamba ni kutoa tu ili na mimi niweze kupata uzima. Ni kwamba ameshakuwa dumavu huko tumboni, kukua kwake kumekuwa kwa shida.
Unahisi hili tatizo linatokana na nini? Ni kama ulivyosimulia mwanzo kwamba ulikuwa ni ugomvi wa kifamilia baina yako wewe na ndugu zako au ni maradhi tu ya kawaida, kwa sababu sio rahisi sana kukutana na jambo kama hili.
Hii ninahisi ni kwa yule mjomba alivyokuwa amezungumza, kwa sababu alikuwa anasema mtu akiniletea ujinga iko siku nikimwachia laana yangu ajue laana mjomba ni kali, hata atakapohangaika atajua kwamba mimi mjomba nina nguvu kulikoni mamake aliyomzaa.
Kwa hiyo unahisi labda ni kuna imani za kishirikina.
Ni huyo mjomba, ni huyo mjomba, ni mdomo wa laana.
Sasa kama ni laana, labda unafikiri hospitali wanaweza wakasaidia ukarudi kwenye hali yako ya kawaida?
Ndiyo nina uwezo wa kusaidika, kwa sababu tangia nilivyovunja hizo nguvu nikaambiwa nisiwe nazisadiki kuhusu swala la kufa kwa laana. Nilivyokwenda hospitali kipindi ya kwenda kupigwa operesheni sikutegemea kwamba nitapona, lakini nikaambiwa usiwe na sadiki nguvu za laana, sadiki nguvu za Mungu, maana Mungu ndio mkubwa, Mungu ndio mambo yote, na utapigwa operesheni na utatoka ukiwa mzima. Na mimi mpaka sasa hivi nimesadiki, nikienda tena hospitali nitasaidika.
Kwa tumbo lako halipo tena kama lilipokuwa mwanzo, kwa maana ya kwamba kipindi labda ulipojifungua labda mtoto wa kwanza na wa pili, sasa hivi limekuwa kubwa au lipo kawaida, yani kama mwanzo ulivyokuwa?
Mpaka sasa hivi katika hali ya tumbo nikijisikiliza ni kwamba haliko mwanzo kama nilivyokuwa nimezaliwa, liko katika hali yenye ujauzito hasa, yani umekuwa ujauzito wa uchovu mkali sana, kwa sababu sasa ni kwamba huu muda umekuwa mrefu, nimekaa nao mpaka mwaka huu ni mwaka wa 11, ni kwamba hata amani sina vizuri ya kikawaida ya kiroho wa Mungu.
Turudi kwa baba. Baba, hili tatizo wewe unalichukuliaje?
Yaani mimi hili tatizo kwa kweli, tatizo hili mimi linanichosha, limenivunja nguvu sana. Maana ni muda mrefu nimehangaika na mke wangu na imesababisha mali nyingi kupotea kwa sababu hiyo. Kwa sababu ninahangaika naye ili kutafuta uponyaji, lakini sasa uponyaji bado hujapatikana mpaka sasa hivi. Ina maana bado ninaendelea kuwaza na kufikiri kuwa nitafanya nini.
Ni mali gani zimepotea kwa kumtibu kwa kawaida au imani pia za kishirikina ambazo labda pengine mnahisi zipo?
Mimi imani ya kishirikina sijahisi hivyo, ila kwa utafutaji unakuwa ni mdogo, alafu pia inapopatikana fedha basi inatumika kwa ajili ya kumsaidia ili kuweza kumponyesha.
Mama, ulaji wako wa chakula unakuwaje? Kila chakula unahisi kawaida kabisa au kuna hali ambayo unahisi?
Yaani hali ninayohisi, kuna wakati mwingine nasumbuliwa sana na kichefuchefu, hamu hata ya kula vizuri sina, nikila kidogo wakati mwingine najiona vibaya. Siku za kula vizuri ni siku za kujisikia tu tofauti, kama vile inatokea kama vile bahati naweza nikala siku hata vizuri, lakini sana sana niko katika hali mtafaruku sana, hata katika hali ya chakula kula inaniletea shida sana.
Umesema kwamba ulishawahi kwenda kwenye hospitali ya KCMC kwa ajili ya kufanyia operation. Ilikuwaje hiyo? Ushawahi kufanyiwa au ilikufikia wapi?
Hapo nilifanya kuomba madaktari kwa kutokana na hali ilivyokuwa imenisibu. Nimeomba madaktari kwa muda mrefu na wakaniambia kwamba we mama, labda unaweza kuwa labda una tatizo huko kwenu hakuna vichaa au hakuna wagonjwa wa typhoid au wa nini. Nikamwambia sisi kwetu ndio wazima kabisa, hatuna tatizo la aina yoyote wala shida aina yoyote, na hili lililo nisibu limenisibu katika roho na kweli, na ndilo ninalolipambania mpaka nijue hali yangu imekuwaje. Wakawa wanageuzana madaktari kwa madaktari kuja kunihoji na kuniuliza, na mimi nikawa na msimamo katika hali iliyo moja, na nikatimiza ule wajibu jinsi nilivyokuwa nimepanga, na wenyewe wakanisaidia, na mtoto akapigwa operation akatoka wa kike. Nilivyowaambia sasa watoe kizazi, ndo wakasema mama, tunaona kizazi hakina matatizo, unaweza kupoteza maisha, sisi tunakata mirija tunafunga. Kwa kweli madaktari wa watu walivyokuwa wamenishughulikia nimeshukuru sana, kwa sababu imenisababisha hata mimi kupumzika kidogo, kwa sababu nilikuwa nikijifungua mtoto. Yaani mimi nalea watoto kwa bili za maziwa ya ng'ombe mpaka nachanganyikiwa, na mzee kipato cha maana hakuna, kipato chenyewe ni kilimo. Tukilima wakati mwingine tunakosa, mara kule Babati tumelima mazao yakaliwa na tembo. Matokeo yake yani tunayumba katika hali ngumu mno, tunapambana lakini bado hatujafanikisha malengo.
Umesema kwamba ulishawahi kuhangaika kwa waganga sana kuhusiana na hili tatizo. Ilikuwaje pia na kuna msaada wote ambao umeupata?
Kwa kweli nilivyokuwa nikihangaika kwa waganga, waganga waliniambia mjomba wako ndo aliosababisha, aliongea kauli chafu. Kwa hiyo wewe inatakiwa uende katika familia ya ukoo wenu, uende ukafanye matambiko. Nilivyokwenda katika familia ya ukoo ndo aliniambia nunua mbuzi, nunua kondoo, nunua kuku tukutambike. Matokeo yake wakasema tukifuatilia kule makaburini, maana amezikwa kule mjini Majengo, tukifuatilia kwenye kaburi lake kule, maana ni makaburi ya Waislamu yako mengi, tutaonekanika sisi wachawi tunaenda kuangia makaburi. Kwa hiyo tutaje hapa hapa nyumbani, tufanyie hapa hapa nyumbani, tumalizie hapa hapa nyumbani. Kumbe matokeo yake hakuna chochote kilichoendelea. Basi mimi nimebakia hivyo hivyo mpaka leo, na ndio manake mpaka sasa hivi sihitaji tena cha matambiko, sihitaji tena cha mizimu wala kufanyaje. Mimi napambana na Mungu, kama ni kufa nife tu katika haki za Mungu, nimeshachoka.
Namba yako ya simu ni ipi mama?
07 64 65 02 88.
Okay, sawa. Kwa hiyo mtu kwa lolote lile anaweza kuwasiliana nawe kupitia hiyo namba.
Tunashukuru sana kwa wale watakayesikia hili tukio.